Manuka batangura kubona Imana we. Yo batangura kubona Imana, batangura kubona Imana yo. Ye batangura kubona Imana we. Oh, batangura kubona Imana we. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Praise the name of God.
Tutakwenda kwa haraka kulingana na muda wetu.
We're going to move quickly due to our time.
Tumehubiriwa mengi na watoto wetu,
We have been preached a lot with our kids.
na kitu ambacho ninatamani nikwambie,
And the thing that I would like to tell you,
kanisa ambalo tulihubiriwa Jumapili iliyopita
the church that we were preached at last Sunday
ni kanisa ambalo liko chini ya jua kwa misheni fulani.
is a church that it is under the sun for a certain mission.
Ukiokoka, unajua wakati Yesu anataka kuondoka, wanafunzi walijawa na huzuni.
If you are saved, you know that when Jesus is ready to leave, the disciples were full of sorrow.
Unajua kuwa na wakati mmoja Yesu alijifunua
As sometimes when Jesus opened himself or revolutionized the way that he was at the mountain,
hali yake halisi pale kwenye mlima, mpaka Petro akasahau familia yake, akatamani abaki naye juu ya mlima.
even Peter forgot his family. And he wanted to stay with him at the top of the mountain.
Lakini Yesu akazungumza maneno machache ambayo naona muda wetu hautaturuhusu.
But Jesus spoke a few words that I see that our time will not allow.
Na wakati walipokuwa na Yesu na Yesu anaondoka, walijawa na huzuni kwa haja yao, kwa uwepo wake, walisikia kwamba wangeenda naye.
And when they were with Jesus, and Jesus is leaving, they were full of sorrow because of, for them, for his being, they felt as if they could go with him.
Lakini katika kwenda naye, kumbuka Yesu alisema mimi nimeimaliza kazi.
But in going with him, remember Jesus said, I have finished the work.
Kwa hiyo kwenda mbinguni sio vya ofele.
So to go to heaven is not for nothing.
Na ndio maana akasema mimi nimemaliza.
And that's why he said, I have finished.
Kwa hiyo nyinyi mtabaki, ili na nyinyi mtaondoka mkimaliza.
So you will stay, and you also will leave when you finish.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of God.
Na Yesu akawaambia siri, akawaambia ya kwamba mimi ninaondoka na mimi sitawaacha yatima, nitawatumia msaidizi.
And Jesus told them the secret. He told them that I am leaving, and I will not leave you orphans. I will send you a guidance.
Yule msaidizi aliyemfanya Yesu amalize kazi, huyo ndiye nitakayewatumia.
That guidance that will make Jesus to finish the work. That is the one that I will leave.
Mliona niliyoyapita ndani, miba na misongoma
So you can see what I went through. The thorns and horns.
mliona, lakini haikuzuia kwa ili nimalize kazi.
So you can see that it did not stop me so that I can finish the job.
Haleluya!
Praise God.
Akasema alivyonisaidia, alivyoniwezesha, atawawezesha na nyinyi.
And he said, what helped me, the one that gave me strength, will also strengthen you.
Haleluya.
Praise God.
Tutasoma maandiko yote.
We're going to read our scriptures.
Matendo ya Mitume.
The book of Acts.
Matendo ya Mitume sura ya 2,
Acts chapter 2,
mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Verse 1 to 4.
Tutasoma kwa lugha moja ili tuende kwa haraka.
We're going to read in one language at the same time.
Alafu mwingine achukue Luka sura ya 4 mstari wa kwanza.
And the other will take Luke chapter 4 verse 1.
Na Yohana 14:16 mpaka 17.
And John 14, 16 to 17.
Acha nisiwapoteze, tusome kwanza hayo. Karibu sana.
Tunasoma Matendo ya Mitume 2:1 hadi 4, na maandiko yanasema: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. 2. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwamo wameketi. 3. Kukawatokea ndimi zilizogawanyana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. 4. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajazia kumtamka. Amena.
Amen.
Amen.
Soma Luka 4 mstari wa kwanza. Na Yesu aliyamejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na
Amena. Yohana sura ya 14,
John 14,
16, 17.
16, 17.
Yohana 14 na mstari wa 16 hadi 17 inasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mtamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Amen.
Amen.
Amena. Warumi 8:14, 17.
Romans 8, 14, 17.
Na mwingine atasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 14.
And the second one will be 1 Corinthians chapter 2, verse 10 to 14.
Tunasoma Warumi 8:14 hadi 17, maandiko yanasema, kwa kuwa hamkumpokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlimpokea Roho kufanywa wana, ambao kwa hilo twalia, Aba, yaani Baba. 14. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. 17. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithi pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye, ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Wakorinto,
1 Corinthians.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza sura ya pili 10-14. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila Roho ya Mungu, roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hutukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayotufundishwa kwa hekima kibinadamu, bali yanayotufundishwa kwa Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya Roho. Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anisaidie nende na mtafsiri wangu nisimwache.
May God help me to go with my translator and not leave him.
Mungu atuunganishe kwenye mafuta yake twende naye pamoja.
And may God connect us in the anointing so we can go together.
Kichwa changu cha neno kinakaa kama swali.
The theme of my message stays like a question.
Kwa nini kujazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentecost?
Why be filled with the Holy Spirit the day of Pentecost?
Kwa nini?
Why?
Ukitazama ulimwengu mzima leo, kwa kanisa tunasema za kiroho zilikuwa na terme moja, na mtakuwa mnatusaidia, mnatusamee
If you look at the world today, in church we say in the Spirit used to have one meaning. And you're going to help us and forgive us
kwa sababu masiku kama hizi, mahala ambako kama mna jengo lenu mnakuwaka na maseminari, kwa sababu inahitaji Kufundisha, lakini hapa nitahubiri sababu ya muda.
because the days like today, where you have your own building, you'll have a lot of seminars because it needs to be taught. But today I'm going to preach because of the time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Watoto walituambia Pentecost.
The children told us Pentecost.
Pentecost maana yake 50.
Pentecost, the meaning is 50.
Kwenye Agano la Kale ilikuwa inaitwa ni siku ya mavuno,
In the Old Testament, it used to be called, it used to be a day of harvesting.
ambayo walikuwa wanahesabu baada ya kusherekea Pasaka
That, and they would count it after celebrating Easter or after eating the meal of Easter.
ama baada ya kula Pasaka, walikuwa wanahesabu siku 50.
They used to count 50 days.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na ndipo wanaita siku ya mavuno.
And that used to be called the day of harvest.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na kwa sababu Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya, kwa hiyo baada ya Pasaka, baada ya Yesu kutolewa kama mwana kondoo wa Mungu, akatolewa siku ya Pasaka, tangu siku hiyo mpaka siku 50 walingoja kwenye chumba siku 10, lakini siku totale mpaka Pentecoste ilikuwa 50.
And because in the Old Testament is a bridge to the New Testament, so after Passover or Easter, after Jesus was given as the lamb, and he was given on the day of Easter, from that day until 50 days, they waited in a room for 10 days, but the total days until Pentecost was 50.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Na Yesu aliwaambia wanafunzi, mutasubiri, mutangoja.
And Jesus told the disciples that you will wait. You will wait.
Unajua Yesu Kristo, kwa nini tunamfuata?
You know Jesus Christ, why do we follow him?
Ni mwalimu mzuri, ni mwalimu wa maneno na matendo.
He is a good teacher. He is a teacher of words and actions.
Yesu anatufundisha alicho yenye yeye anaishi.
He teaches us what he himself lived.
Kwa hiyo anawaambia wanafunzi, mtangoja.
So he told the disciples, you will wait.
Yeye mwenyewe kwa miaka 33 ambayo aliyoifanya si chini ya jua, miaka 30 yote hakuwa msaada wowote.
He himself, for 33 years that he did under the sun, 30 years, there was no help.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Ministere ilikuwa haianza, alikuwa anangoja.
The minister hadn't started. He was waiting.
Sitaki kukuambia habari za Roho Mtakatifu ni nani juu ya muda,
I don't want to tell you about the Holy Spirit because of time.
lakini waimbaji wa Ebeneza walituambia Roho Mtakatifu sio kitu.
But the singers of Ebenezer told us the Holy Spirit is not a thing.
Roho Mtakatifu sio kitu.
The Holy Spirit is not a thing.
No, yeye ni Mungu, ana hisia zote na ana sifa zote za Mungu.
No. He is God that lives through all and has all the praise of God.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of God.
Na Roho Mtakatifu, duniani kuko dini mingi, lakini Roho wa Mungu ndiye atakutofautisha na dini zote.
And the Holy Spirit, in the world there's many religions, but the Spirit of God will differentiate you with all the religions.
Haleluya.
Praise God.
Sasa Yesu
So Jesus,
30 ans,
30 years,
mwana wa Maria na Yusufu, watu wanamshota kidole, mwana wa Maria na Yusufu.
the son of Mary and Joseph. People are pointing the finger, the son of Mary and Joseph.
Maandiko yanasema alipokwenda Yorodani akabatizwa, aseme Roho akashuka juu yake, sauti kasikika mbinguni.
The scriptures say, when he went to Jordan and he was baptized, they said the Spirit came over him. The sound was heard from heaven.
Hapa alikuwa anavaa mwili, sauti ikasikika, mbingu zilifunguka, sauti ikasema, aseme huyo ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye,
And here he was wearing the flesh. The sound was heard. The heavens were opened. And the voice said that this is my beloved son that I am beloved in.
msikilizeni yeye.
Listen to him.
Alipotoka ndani ya Yorodani
When he left out of Jordan,
akaenda,
he went.
alipoingia hekaluni,
When he went to the temple,
ule ule Yesu
that same Jesus,
aliingia miaka yote.
he entered every year.
Mulikuwa wenye mapepo, mulikuwa wenye shida, mulikuwa wa nini, hakuwa na msaada.
There was people with demons. There was people with problems. He didn't have any help.
Akaingia ndani ya ile ile hekalu, aseme kaomba chuo cha nabii Isaya, akatoa tangazo, Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta.
And he entered in the same temple. And he said he prayed because of the prophet Isaiah, and he proclaimed, the Spirit of God is above me, and he has anointed me in oil.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Maandiko yanasema ndani ya huyo mkutano mapepo ikapiga kelele, mwana wa Adamu, Yesu mwana wa Mungu, tunakujua wewe ni nani.
The scriptures say, in that meeting, all demons shouted, oh, the Son of Adam, oh, Jesus, Son of God, we know who you are.
Ule ule Jina la Bwana libarikiwe.
You, Jesus. Praise the name of God.
Tunakujua.
We know you.
Lakini wengine,
But others,
Mafarisayo na Masadukayo, wakaanza kusema, huyu si mwana wa Mariamu na Yusufu?
the Pharisees and others, they started saying, isn't this the son of Mary and Joseph?
Ni kitu gani kimempata?
What has come over him?
Lakini mapepo ilisikia ile sauti, ikijua huyu sio wa kawaida tena.
But the demons, they heard the noise, and they know he's not normal.
Lakini wao bakabaki wanamtafutia mwana wa Mariamu na Yusufu.
But them, they started looking, the son of Mary and Joseph.
Lakini mapepo yanajua huyu si mwana wa Mariamu na Yusufu.
But the demons knew this is not the son of Mary and Joseph.
Kontra imeisha.
The contract is over.
Aliingia Yorodani akiwa mwana wa Mariamu na Yusufu.
He has entered Jordan as the son of Mary and Joseph.
Alipotoka,
But when he left,
Ukiona nakimbia unanigusa kulibega.
if you see that I'm leaving, you can touch me on my shoulder.
Amen, amen.
Pepo wakapiga kelele.
The demon screamed.
Pepo wakapiga kelele.
The demon screamed.
Kwa hiyo Yesu, maandiko yanasema kwamba alipopokea, Roho alipomshukia,
So Jesus, the scriptures say, that when he received and when the Spirit came, that,
aseme, kumbuka mbele alikuwa anamsaidia Yusufu kutengeneza kitanda.
remember he used to help Joseph to build mattresses,
Alikuwa anabeba msumeno. Alikuwa anabeba marto.
a hammer,
Walifanya naye viraka.
and they did work.
Lakini alipotoka Yorodani, kontra ya yeye na Yusufu kwenda kutengeneza mlango, ameingia sasa kwenye mission.
But when he left Jordan, the contract between him and Joseph to go fixing doors, now he's entered the mission
Ile mission asingeingia ndani akiwa bado mwana wa Mariamu na Yusufu.
he wouldn't have entered if he's still the son of Mary and Joseph.
Kuna lile alikuwa analingoja,
There was that that he was waiting for,
Amen, amen.
na maadui wa chenye yeye alifuata asingewashinda kwa marto ya Yusufu.
and the enemies of what he was following, he would not have been victorious from Joseph.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise God.
Ndipo
That is,
aseme akaongozwa,
he said that he was led.
aseme akaongozwa na Roho, akaongozwa na Roho jangwani, akaongozwa na Roho jangwani, mbele ya ministere, mbele ya ministere alianza kwanza kuongozwa.
He was led by the Spirit. He was led by the Spirit to the desert. He was led by the Spirit to the desert in front of the ministries. In front of the ministry. He started to be led.
Jana Mungu aliweka neno ndani ya moyo wangu,
Yesterday, the Lord put something in my heart, and he told me to stand and pray because of the children at war.
akanambia nisimame niombe kwa ajili ya watoto wote wa vita, watoto wote wa vita ambao Mungu aliweka kwenye moyo wangu.
All the children at war that God put in their hearts.
Wale watoto adui alitaka kuwaua kabla, watoto walizaliwa na miezi 7, wanaonekana kama ni wenye kutaka kukata roho.
The children that the enemy wanted to kill before. The children that were born with 7 months. The ones that look like they're about to give up on their heart.
Wale waliobeba mimba ilipoingia, mama yako akaanza vita.
That when the pregnancy came, your mom started war.
Yawezekana ukaanza kukataliwa na kuja kukutangazia ya kwamba yuko Mungu ana sababu ya kukuweka paka leo.
That maybe you started to be rejected. And they were proclaiming about you that there is a God that has a reason to put you here today.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Amen, amen, amen.
Akaongozwa.
He was led.
Baada
After,
akawaambia mitume sasa, mtasubiria, mtasubiria, mtangoja.
he told the disciples that you will wait, that you will wait, you will wait.
Hawa watu, hawa watu ambao,
These people, these people that,
ndugu zanguni,
my beloved,
watu wasioziwilika, hawa watu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume,
the people that are not stopped, these people, in the book of Acts,
Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 7, waliwaita wenye kupindua ulimwengu.
the book of Acts, chapter 17, verse 7, they were called the ones that shook the world.
Hawana silaha, hawakusoma, watu ambao wanatisha serikali, walitisha dini zote, walitisha maadui.
They don't have weapons. They did not go to school. People that scare the government. They scared all the religions. They scared the enemies.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Amen.
Aseme hawana masomo, hawana masomo, lakini Dunia inatikisika.
He said they did not have education. They did not have education. But the world was shook.
Walitisha.
They scared.
Walitisha hata wachawi.
Even the witches.
Walitisha maadui wao.
The enemies were scared.
Na hawana kitu kumkono.
And they didn't have anything in their hands.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Amen, amen.
Watu ambao walitokea kama mafuriko,
The people that came like a storm.
Hawaziwiliki.
They were not stopped.
Hawaziwiliki.
They're not stopped.
Wakimuua huyu, wanasikia Elia anaripuka.
When they kill this, they hear Elijah is erupting.
Elia anaripuka.
Elijah is erupting.
Anaitangaza injili.
He's proclaiming the gospel.
Wakiua Elia, wanasikia ya kwamba fulani ameinuka, anatangaza injili.
They kill Elijah. They listen that someone else is up. They're proclaiming the gospel.
Hawakamatiki.
They don't stop.
Wanachokibeba hakiziwiliki.
Whatever they carry is not stopped.
Ni mafuriko.
It's storm.
Ni mafuriko.
Storm.
Yesu anaondoka.
Jesus leaves.
Yesu anaondoka.
Jesus leaves.
Serikali na wenye dini
The government and those of religion, they say,
wanasema haonekani tena, afadhali alikuwa alitusumbua.
he's not here again. Oh, much better. He was bothering us.
Siku ya Pentekoste wanasikia mafuriko, wanasema hao nao walitokea wapi?
The day of Pentecost, they hear the storm. They say, where did they come from?
Oh, haleluya!
Oh, hallelujah.
Amen.
Sikiliza nikwambie, ukijazwa Roho Mtakatifu, ukijazwa Roho Mtakatifu, hauwezi kuwa mtu mwenye talanta moja.
Let me tell you, when you're filled with the Holy Spirit, when you're filled with the Holy Spirit, you cannot be a person of one talent.
Talanta yako itazalisha.
Your talent will birth.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Hautakuwa mti ambao, hautakuwa tawi yenye haizai matunda.
You will not be a tree. You will not be a tree that doesn't birth fruits.
Utaishi na mtu, utaishi na mtu.
You will live with someone.
Nataka niwaambie, utaishi naye, utaishi naye juu ya kutembea na wewe, juu ya karibu na wewe.
You will live with someone. Let me tell you, you live with them. You will live with them just to walk with them, just to be close to you.
Mungu atamuimpact, atainuka na yeye.
God will impact them, and they will also rise.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Amen.
Atainuka ili usiwe wewe peke.
They will also rise. You are not alone.
Mungu ainue mwingine kupitia wewe.
God will rise someone else through you.
Amen, amen.
Mitume
Disciples, after being filled,
baada ya kujazwa, reveil ya ajabu,
the revival,
mafuriko ya ajabu, wanataka kuwaziwia.
the storm, they want to stop them.
Haiwezekaniki, haiwezekaniki.
It's impossible. It's impossible.
Nombre iko ndina.
The numbers,
Siku ya Pentecost, mahubiri ya Petro, 3000 personnes, 3000 personnes, 3,000.
the day of Pentecost, the preachings of Peter, 3,000 people, 3,000 people, 3,000.
Nadhani Mafarisayo walisema afadhali hata wakati yeye alikuwa, kwa sababu Yesu alisema
I think even the Pharisees, they said even better when he was here. Because Jesus said,
Amen.
mtafanya makubwa kuliko haya ya kwangu.
you will do more than what I have done.
Mkutano mmoja
Amen.
One meeting, 3,000.
3,000. Wakasema karabaye, wakasema
They said Karabaye.
Amen.
karabaye.
They said Karabaye.
Haleluya!
Amen. Amen, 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 amen.
Walipotoka pale, ngoja Papa Valeri kuya unisaidie,
When they left there, Papa Valeri, please come help me.
leta kalamu yako.
Bring your pen.
Ni mfano, sina hela, ni mfano.
This is an example. I don't have any money.
Nataka usome hapa,
I want you to read here.
soma pale.
Come to Jesus Ministries.
Sasa mimi nataka nikubariki gas.
So I want to bless you with gas.
Sijui kuandika jina lako, niandikie.
I don't know how to write your name. Write it for me.
Andika tu. Okay, andika amount $50.
Write the amount, $50.
Andika tarehe.
Write the date.
Tarehe 8. Aha. Okay. Okay. Sasa kesho wamgie ku benki wakupe ile franga.
So tomorrow, wake up to the bank so they can give you that money.
Ni sawa?
Ndio.
Okay.
Amen.
Umemaliza? Wewe ulitumika ku benki.
Are you done? You worked at the bank.
Hii check iko complete kabisa.
Is this check complete?
Kuna kosa nini?
What's missing?
Signature, signature.
Kwa hivyo mimi sijui kusinye sinye nafasi yangu.
I don't know how to sign. Can you sign for me?
Hawatakubali. Hawatakubali.
Sasa kule signature yenyewe niko nayo kule ni hii.
The signature that I have is this.
Sasa hivi nikifanya hivi kule watakupatia hela juu ya nini?
Watakatala. Juu signature ziko mbili lakini zote ziko tofauti.
Si mimi mtu mmoja.
Lakini signature ziko tofauti.
Sasa watajuaje kama hii na hii?
Kwa mujibu wa sheria za benki hii inaonyesha kwamba nilitaka kuforce nikakosea ngambo moja.
No, no, no. Watajuaje hii signature yangu?
I will know the difference between the signatures.
Hii batajua kwa sababu bako naye murekodi yao.
Hey!
They have this one in the record.
Asante.
Thank you.
Barikiwe papa.
May you be blessed.
Mitume hawakupokea nguvu hizi zenye watu tunasikia wanasema.
The disciples, they did not receive power that we hear other people talk about.
Walipokea nguvu ya transformation.
They received the power of transformation because
Kwa sababu gani? Wakati walipopokea, kumbuka wanaingia kwenye mission.
when they received, remember they're entering into a mission, the mission of God.
Mission ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Amen.
Wanaingia.
When they enter, the first thing
Kitu cha kwanza kwenye Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 hatutasoma.
in 1 Samuel chapter 10, verse 6,
Wakati Samueli anakutana na Sauli, Mungu ameshamchagua Sauli.
when Samuel met Saul, after he has already been
Sauli alimuuliza Samueli, haya mita wayawezaje?
selected, he asked Saul, how will I be able to?
Siko mfamie royale, siyafanya semina.
How will I be able to? I've never done a seminar.
Akamwambia, Roho atakujia juu, atakubadilisha, utakuwa mtu mwingine, uingie kudomene yenye ulikuwa uyasomea.
He said, the Spirit will come above you and he will change you. You will be a different person. Not more than the domain that you did not learn.
Maana Yesu anasema hamuwezi, nitawawezesha.
So Jesus said, if you can't, I will do it for you.
Sasa
So,
wanachokwenda kufanya, adui hata waogopa juu walikuwa kwenye chumba cha juu.
what they're going to do, the enemy will not be scared because they were in the room above.
No,
No.
walikuwa transforme.
They were transformed.
Ya pili,
Secondly,
kila sheke, kila barua, kila sheke ili ipate kuwa na valeur, sio jina yenyewe ulisoma Come to Jesus.
every check, every letter, every check, for it to have value, is not the name that you read, Come to Jesus.
Benki haijali mwenye ameandika, haijali mwenye aliandika majina, haijali mwenye aliandika date, inamwangalia nani aliyesaini, nani
The bank doesn't care who wrote it. It doesn't care who wrote the name. It doesn't matter who wrote the date. It looks at who signed.
Amen.
Who signed.
aliyesaini. Kwa hiyo
Amen.
So it can be completed.
ili wakamilishe, walitoka na identite, valere yao haikukuwa ile ile.
They left with an identity. The value was not the same.
Walitoka wakijulikana kwamba wao ni barua ya Mungu aliye hai.
They left being known that they are the letter of the God that is alive.
Amen.
Ndiyo maana maandiko anasema kwenye Waefeso, aseme sisi tumepigwa muhula.
That's why the scriptures say in Ephesians that we have been stamped, sealed.
Walipigwa muhula kama vile Papa Valeri aliandika, lakini anasema mimi
We have been stamped or sealed. The way Papa Valeri wrote, but he said, me,
nikienda kule naweza fungwa.
if I go there, I might be arrested.
Haijalishi mimi ndio niliandika, haijalishi mimi ndio niliandika date.
It doesn't matter who wrote. It doesn't matter who wrote the date.
Watasema tunatafuta mwenye signature, na mwenye signature naye wako deja na signature yake pale.
They said, we're looking the owner of the signature. And the owner of the signature, they already have his signature there.
Ndiye maana Roho wa Bwana, Biblia inasema ya kwamba kwenye Warumi aseme Roho anashuhudia na roho zetu
And that is why the Spirit of God, the Bible says that in Romans, that the Spirit, that he works with our spirits in that
ya kwamba sisi ni wana wa Mungu.
we are the children of God, meaning that they left there.
Maana yake walitoka pale, haijalishi wao unasema nini, walisema wanalewa, lakini aliyekuwa ndani mwao anatemwanye ndani, aseme nyinyi ni wana wa Mungu.
It doesn't matter what you say. They said that they were drunk, but the one inside of them can do work inside of them. That you are the children of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Amen.
Walitoka na valere mpya.
They left with a new value.
Haijalishi ni mwanamke wala mwanaume, lakini tayari ana signature ya Mungu.
It doesn't matter if it's a boy or girl, but already, they already have the signature of God.
Elisha na Gehazi waliingia mnyumba ya Mshunami.
Elisha, they entered into the house of Shunammite.
Mwanamke hakumwambia mume wake, naona hawa watu ni watu wa Mungu.
The woman did not tell the husband that I see that these people are people of God.
Alisema naona huyu mtu ni mtu wa Mungu.
He said that this person is a person of God.
Gehazi alikuwa hana signature.
Gehazi didn't have a signature.
Haleluya!
Amen.
Lakini
Amen.
But Elisha, praise the name of
Elisha, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Praise the name of God.
Amen. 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 Amen.
Kwa Nini?
Why?
Kwa nini walimngoja Roho Mtakatifu?
Why did they wait for the Holy Spirit?
Maana Wakorinto anasema, anasema ya kwamba ni nani anaweza kujua mawazo yaliyo ndani ya mwanadamu kama sio roho ya mwanadamu mwenyewe?
Because in Corinthians it says, he said that who can know the thoughts of a man other than the spirit of man itself?
Anasema vile vile, nani anaweza kuyajua mawazo ya Mungu kama sio roho wa Mungu mwenyewe?
And he said the same thing, who can know the thoughts of God other than the Spirit of God himself?
Kisha anasema roho anayafumbua hata mafumbo ya Mungu.
And then he said, the Spirit will open even the thoughts of
Wao
Amen.
God.
waliitwa wafanye mapenzi ya Mungu, lakini wanayajua wapi?
They were called to do the will of God. But how will they know?
Inabidi wamngoje anayeyajua.
They have to wait the one who knows.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Praise God.
Ndiyo maana
Amen. Amen. Amen.
And
ndani mwao
Amen.
that is why inside of them, they didn't have confusion.
hawakukuwa na confusion, hawakukuwa na confusion, hawakukuwa na confusion.
They didn't have confusion. They didn't have confusion.
Hamkusikia kwenye wanakulana wao kwa wao, kwa sababu Biblia inasema Roho anagawanya kama apendavyo.
They didn't listen that way when they're eating on top of each other, because the scripture says, Spirit differentiates how it wills.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Jambo lingine linasema hivi, walipokea.
Another thing, it says this. They received, Jesus said,
Yesu aliwaambia mtapokea roho wa kweli.
you will receive the spirit of the truth.
Mitume maisha walioanza kuishi ilionyesha kwamba walipokea roho wa kweli, kwamba kabisa huyu ni muhula wa Mungu, kwamba hakika huyu ni muhula wa Mungu.
The disciples, the lives that they started to live, it showed that they received the spirit of truth, that this is truly the stamp of God. For this is truly the seal or the stamp of God.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Roho ziko nyingi, lakini roho wa kweli ni umoja,
The spirits are different, but spirit of truth is one.
Amen.
na ndiye waliyempokea, na maisha yao ndiyo ilidhihirisha kweli kwamba wamepokea roho wa kweli.
And that is the one that they received, and their lives was the that they received the spirit of truth.
Jambo la pili, jambo la pili, maandiko yanasema anaitwa Roho Mtakatifu.
The second thing, the scriptures say, he's called,
Walianza kuishi maisha ya utakatifu.
they're starting to live a holy life.
Jambo lingine, anaitwa Roho wa hukumu.
The third thing is the spirit of judgment.
Judgment hii ninakwambia haiko ya kukuangamiza.
Judgment, what I'm telling you, is not the one to bring you down.
Yeye ndiye anayehukumu dhambi ndani yetu, ili tukitenda dhambi anaihukumu tukose amani mpaka tuitubu tena asituaibishe.
He's the one that judges the sin inside of us, so that when we sin, he judges us so that we're not at peace until we repent, that he cannot embarrass us again.
Haleluya!
Amen.
Praise God.
Ndiyo maana utaona Apolo alipokuwa anahubiri,
And that's why you will see that when Paul was preaching,
licha ya kwamba kulikuwa kasoro,
from the mistakes,
Priscilla na Akila hawakumwaibisha mbele ya watu, sababu Priscilla na Akila walikuwa na roho wa kweli, walikuwa na roho wa Mungu, Roho Mtakatifu.
Priscilla and Aquila, they did not embarrass him in front of people because Priscilla and Aquila, they had the spirit of truth. They had the spirit of God, the spirit of holiness.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise God.
Haleluya!
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Haleluya! Jambo lingine,
Another thing,
Yesu aliwaambia huyo roho atanitukuza mimi.
Jesus told them that spirit, he will praise me.
Atanitukuza mimi.
He will praise me.
Amen.
Ndiyo maana Petro anaingia kwa Kornelio.
And that is why Peter, when he entered into Cornelius,
Kornelio anakuwa kuanguka kumiguu.
when it was about to fall to the feet, Peter told him, no, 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 no.
Petro anamwambia no, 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 no. Usifanye hivyo.
Don't do that.
Na mimi ni mwanadamu kama wewe.
And me also, I'm a human like you.
Niko hapa, niko messager tu.
I am here a messenger.
Lakini roho aliye ndani yangu kazi yake ni moja, amtukuze Kristo.
But the spirit that is inside of me, the job is one. Praise Jesus.
Amen. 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 Amen.
Waliishi maisha
They lived a life
ya kuweza
to be able
kufanya Kristo atukuke.
to be Christ, to be praised.
Kila kwenye walienda, watu walimuona Mungu ndani yao.
Everywhere that they went, people saw God inside of them.
Hawakukuwa wa malaika, walikuwa kama mimi na wewe, lakini walipokea roho wa kweli,
They were not angels. They were like me and you. But they received the spirit of truth.
Amen.
walipokea roho wa haki,
They received the spirit of authority.
Amen.
They received
walipokea Roho Mtakatifu anayemtukuza Kristo.
the Spirit, the Holy Spirit that worships Jesus.
Eliya akitumika, kama utukufu unamrudilia Bwana, wivu ya nini?
When Elijah works, if the praise goes back to God, why be jealous? If you hear Peter and John, they put poison
Ulisikia Petro na Yohana wanatiliana sumu kwenye Matendo ya Mitume sura ya 3, wakati kiwete aliposimama
in the book of Acts chapter 3, when the cripple stood up, Peter, he told him this:
Petro alimwambia hivi, mimi sina fedha
I don't have money or gold or silver.
wala sina dhahabu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yohana angelisema, wewe tuko wawili, mbona hukusema hatuna fedha wala dhahabu?
If John had said it, you, there's two of us. How come you didn't say we don't have gold or silver?
Lakini Yohana alisema
But John said,
kama kiwete akisimama, utukufu unamrudilia Bwana Yesu.
if the cripple stands, praise goes back to Jesus.
Amen.
Kama ukiomba kansa ikipona, utukufu kwa Bwana Yesu.
If you pray and cancer is healed, praise is back to Jesus.
Kwa nini nikuonee wivu?
Why would I be jealous?
Kama ukifanya jambo nzuri, watu wakuongelee vizuri, kwa nini niingize ndani sumu?
If you do a good thing and people speak good of you, why should I put poison?
Kwa nini niingize sumu ya kukuharibishia jina?
Why should I put poison to embarrass your name?
Ni ishara ya kwamba haujapokea roho wa kweli, hauko na roho wa kweli, hauko na roho wa kweli.
It's that you have not received the true spirit. You don't have the true spirit. You don't have the true spirit.
Ndio maana kwa sababu kwenye roho wa kweli yuko, akimtukuza Kristo, utukufu unamrudilia wewe.
And that is why, with the true spirit, you praise Jesus, the praise goes back to him.
Amen. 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 Amen.
Roho wa hukumu, roho wa hukumu.
The spirit,
Mimi ninashangaa, mtanisamehe.
sometimes I'm surprised and you'll forgive me.
Roho wa Mungu ndani yangu in semene na kuundia njama, in semene, in semene, Roho Mtakatifu.
The Spirit of God inside of me in this month, in 1 week, in 1 week, the Holy Spirit, my friend,
Oh, ndugu yangu, ni vyepesi kuongea mambo ya Mungu, lakini kuyaishi kunahitaji,
it's easy to speak about God, but to live it, you need.
ndio kutadhihirisha kwamba ulipokea roho gani.
And that is why you can say that you receive which spirit.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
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 Wakati wana wa Skewa
At the time when the children, they wanted to rebuke the demon.
walitaka kukemea pepo, pepo haikuona muhula kwenye maisha yao, haikuona ule muhula.
The demon did not see the things in their life. It did not see the things in their life.
Pepo iliwauliza, mwe mko barua inatoka kwa nani?
But the demon asked them, where's the letter coming from?
Imeandikwa mzuri, lakini hatuoni signature.
Is it written well? But we don't see the signature.
Mu maisha yako kama uko Mkristo,
In your life, if you are a Christian,
watu pembeni yako walifaidika nini?
the people next to you, what do they gain?
Walifaidi nini?
What do they gain?
Umeimpact nani?
What have you impacted?
Bila kujisifu, bila kujitukuza, lakini
Without praising yourself. Without praising yourself. But
kazi za Mungu zidhihirike.
the works of God give birth.
Amen.
Amen.
Jambo lingine,
Another thing,
maandiko yanasema walianza kuongozwa na Roho.
the scriptures say they started to be led by the Spirit, meaning that all of them, they surrendered their projects, they surrendered their life, and they said, we allow you to lead us.
Maana yake wote walisurrender projet zao, walisurrender maisha yao, wakasema tunakuruhusu wewe utuongoze. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Katika kutuongoza, katika kutuongoza, sikia, Mungu aliye hai,
In him leading us, in him leading us, let me tell you, the God that is alive, the God that is alive, he shows us one person.
Mungu aliye hai anatuonesha mtu mmoja hana mke, hana watoto.
He doesn't have a wife, doesn't have children.
Biblia haituambii familia yake.
The Bible, it doesn't tell us his family.
Anaitwa Paulo.
He's called Paul.
Anasema hivi, nimemaliza mwendo.
It says this, I have finished my journey.
Haleluya!
Amen.
Amen.
I finished the journey.
Nimemaliza mwendo, nimemaliza mwendo, nimemaliza mwendo.
I finished the journey. I finished the journey.
Kazi niliyopewa nimeimaliza.
The work that I've been given, I have finished it.
Kumbe vyenye alikutana navyo mu maisha, kilichomfanya apate kulindwa ni kwa sababu ya chenye Mungu alimuweka afanye.
But the things that he met in life, the thing that made him to be guarded is because of what God has put for him to do.
Mungu hakumulinda kwa sababu ya mke wake, hakukuwa na mke.
God did not protect him because of his wife. He did not have a wife.
Hakumulinda juu ya watoto wake, hakumulinda juu ya familia.
He did not protect him because of the children. He didn't have children. It wasn't because of family.
Nataka nikwambie, kama unataka protection iliyo juu ya protection zote, ongozwa na Roho wa Bwana.
I want to tell you, if you want protection, if you want protection above all, be led by the Holy Spirit.
Oh, haleluya!
Oh, hallelujah.
Amen.
Achana na roho ya chuki, achana na roho ya unafiki, achana na majivuno, achana na roho, acha kuwekea watu ndani ya mioyo, acha.
Leave with the spirit of hate. Leave with the spirit of jealousy. Leave with being pride. Stop putting it in people's hearts. Leave it.
Mtu akiwa na roho wa Mungu, unajua ukikuwa na ule roho wa Mungu,
If someone has the Spirit of God, you know, if you have the Spirit of God,
Alimwambia Mariamu hakuna kisichowezekana.
He told Miriam there's nothing that's impossible.
Sio tu juu ya magonjwa.
It's not because of sickness, but if you have that spirit, you can forgive what is unforgivable because of that spirit.
Ukiwa na huyo roho unaweza kusamehe vyenye havisameheka kwa sababu ya huyo roho. Utapenda visivyopendeka kwa sababu ya huyo roho.
You will love what is unlovable because of that spirit.
Sio wewe anayekuwezesha.
It is not you that is giving you that ability.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Huyo
Amen.
That spirit, that spirit, that spirit.
roho, huyo roho, huyo roho. Kama Yesu alikuwa mwenye huruma, huyo huruma utakuwa ndani yako.
If Jesus was one of mercy, you will have that mercy.
Kama alikuwa mwenye upendo, upendo utakuwa ndani yako.
If he was one of love, the love will be inside of you.
Na ninataka niwaambie wale mnakuwaka mnamdai Mungu, Bwana ulisema, ulisema.
And I want to tell you, the one that you, when you go to God, God, you said this, God, you said this.
Nataka niwaambie ufunguo wa mambo ya kiroho yote.
The key to all spiritual things.
Sikia, kuko milango mingi, kila mlango uko na funguo, lakini katika ule umati wa funguo, ule umati wa funguo, nafikiri ya kwamba, sijui ni manager, sijui ni supervisor, anakuwaka na ufunguo passepartout, unafungua milango yote.
Let me tell you, there's doors. Every door has its key. But with all those keys, I believe that. I don't know if it's the manager. I don't know if it's the supervisor. But he has the key to all of them. It opens all the
Wewe
Amen.
doors.
unatembea na vifunguo 20,
You have 20 keys.
Amen.
yeye yuko na umoja.
He only has one.
Passepartout, funguo passepartout ya mambo ya ufalme wa mbingu ni upendo wa Mungu.
Master key. The master key for all the kingdom of heaven is the love of God.
Huyo ndiye anayefungua.
He is the one that opens all.
Haupendi mpaka ungoje kufanya mafungo.
You're not going to love until you're fasting.
Hauhurumii juu ufanye mafungo ya kuhurumia mtu.
It's not for you to do fasting to have mercy on people.
Hausamee juu ungoje kufanya mafungo.
You're not forgiving because you want to do fasting.
Unabeba natire ya Mungu, anatuambia mtoto wangu Modeste, unabeba natire ya Mungu.
And you want to say, my son Modeste. And you want to carry.
Haleluya!
Amen. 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 Amen.
Ukisaidia usaidii kwa kungoja malipo, kwa sababu
If you help, you're not helping to wait for repayment.
unabeba natire ya Mungu.
Because you are carrying something of God.
Paulo anakutana na mafuriko,
Paul meets storms, and he meets it.
anakutana na wachawi, anakutana na hivi.
He meets witches. He meets this.
Wengine wanadhani wachawi walianza leo.
And people think witches started today.
No.
No.
Lakini hawakumzuia Paulo kumaliza mwendo.
But they did not stop Paul to finish the journey.
Katikati yao Paulo alimaliza.
In between them, Paul finished.
Kwa nini?
Why?
Haiko juu ya familia yake, lakini sababu alikuwa ameenda kutimiza wito wa Bwana.
It is not because of family, but because he was going to finish the will of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Unataka ulinzi,
Amen. Amen. Amen.
You want protection.
unataka ukutane na mafuriko ya kanser, ukutane na mafuriko ya diabetes.
You want to meet with the storm of cancer, the storm of diabetes.
Haiwezi kukua kabla ya wakati.
It cannot kill you before the time.
Unataka ulinzi, unataka ulinzi.
You want protection. You want protection.
Mungu hatakulinda juu ya mke wako, Mungu hatakulinda juu ya mume wako, wala ya watoto wako.
God will not keep you because of your wife. He will not protect you because of your husband or your children.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Paulo anasema nimemaliza, mimi siogopi kufa.
Paul, he said this, I am not afraid to die.
Lakini
But
Roho Mtakatifu alimwambia Paulo, uliona miujiza mingi, wakati wako unafika.
the Holy Spirit told Paul, you saw many miracles. Your time has come.
Acha wakati wako umalize, wachawi wasiingilie kati, wenye roho mbaya wasiingilie kati, magonjwa yasikukatishe.
Let your time to finish the witches not to come in between you. Those with bad hearts to come in between you. Sickness to not cut you short.
Kama unatafuta hilo,
If you are looking for that,
acha Roho wa Mungu akuongoze.
let the Holy Spirit.
Acha nizungumuze faida chache za Roho wa Mungu akikuongoza.
Let me tell you the few benefits of the Holy Spirit if he leads you.
Roho wa Mungu alimuongoza Musa.
The Holy Spirit led Moses.
Alipomuongoza Musa kwenye Mungu alimwambia Musa aende, wakakutana na bahari ya Shamu.
When he led Moses, where God told Moses to go, they met with the desert,
Mungu
with the Red Sea.
hakugawanya bahari ya Shamu sababu wale ni wana wa Israeli.
God did not divide the sea because those are the children of the Israelites.
Aligawanya sababu alikuwa anawaongoza, wakafuata kwenye yeye anataka wapite.
He divided because he was leading them and they were going to where he wants them to go through.
Kila njia Mungu akikupitisha hemo, Mungu atakuwa responsible ya chenye utakutana nacho chochote.
Every path that Jesus takes you through, God will be responsible for whatever you meet.
Amen.
Walikula mana, wakakula na nyama jangwani, wakakunywa na maji jangwani, kwa jambo lenye liko impossible.
They ate manna, and they ate meat in the desert, and they drank water in the jungle for something that is impossible.
Sio kwa sababu ni Waebrania, sababu Mungu ndiye aliwapitisha jangwani.
It is not because they're Hebrews, because God is the one that took him through the desert.
Amen. Amen.
Yorodani iligawanyika kwa sababu Mungu ndiye aliamua wapite pale.
Jordan was divided because God is the one that decided for them to go through there.
Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu 16, habari za Kora, Kora anamuinukia Musa.
If you read in the book of Numbers 16, the book of Korah, Korah rose up to Moses.
Kuna kitu Kora Musa alimwambia.
There is something that Moses told them.
Musa akasema hivi, leo mtajua kwamba hii sio project nimejifungulia.
Moses said this: today, you will know that this is not a project that I just opened.
Mtajua ya kwamba
You will know that
hii sio business yangu.
this is not my business.
Na leo Mungu
And today, God,
atadhihirisha kwamba kweli aliniita.
he will make sure that he called me.
Akasema neno, akasema ikiwa kwamba Kora na kundi lake watakufa kifo cha kawaida chenye watu walishakizoea,
And he said a word. If Korah and his group, they will die a normal death that people are used to, then this is a normal business.
maana yake hii ni business yangu. Lakini kama Mungu atafanya jambo lenye watu hawajawahi kuliona, mtajua leo kwamba Mungu alini, kwamba haya ninayafanya juu ya mapenzi ya Mungu.
But if God does something that people have not seen, you will know today that God called, that what I do is the will of God.
Kora wako wanangoja nini itatokea, wanazania jeshi litatokea huko.
When Korah, they were waiting, what will happen? They think that the soldiers will come from where?
Aseme ardhi ikafunguka, Kora na wenzake wote wakadumbukia.
He said that the earth opened and they all sunk down.
Acha Roho Mtakatifu akuongoze,
Let the Holy Spirit lead you,
atakutetea njiani,
and he will beg for you on the way.
atapigana na wanaopigana na wewe.
He will fight with those that are fighting against you.
Kila mwenye kukuinukia atakutana naye.
Everyone that rises, he will meet with them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise God.
Paulo na Sila,
Paul and Sila,
misingi ya gereza
the in jail, the shackles, when they shook,
ilipotikisika, Mungu hakuitikisa juu ni Paulo na Sila.
God did not shake it because it was Paul and Sila.
Lakini ukisoma maandiko, aseme walitaka kwenda, Roho wa Yesu akawakataza.
But if you read the scriptures, he said that they wanted to go, but the Spirit of Jesus stopped them.
Na mwishowe kwenye walienda wakajikuta wako gerezani.
But in the end where they were going, they found themselves that they're in jail.
Mungu akashughulika na hiyo gereza, sababu Mungu alikuwa responsible ya kile chenye walikutana nacho, ya kile
And God dealt with that jail because God was responsible of what they met on the way.
Amen.
walichokutana nacho, ya kile walichokutana nacho.
Of what they met on the way. Of what they met on the way.
Pentecoste ni transformation ya maisha yetu.
Pentecost is a transformation of our lives.
Amen.
Una miaka ngapi ndani ya wokovu?
You have how many years in the salvation?
Roho Mtakatifu amebadilisha nini ndani?
The Holy Spirit has changed what inside of you?
Waliongozwa.
They were led.
Siamini mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu.
I don't believe that someone who's led by the Spirit of God, they can have a meeting and call each other on the phone.
Wanaweza kupigiana kikao, wakapigiana simu, tukutanie kwa fulani, twende tuikalie yale mambo yasiyompa Mungu utukufu.
Let's sit at someone's house and talk about these things that don't glorify God.
Maana yake sio roho wa kweli,
For that's not the true spirit.
sio roho anayemtukuza Kristo,
It is not the spirit that glorifies God.
sio roho anayejaji dhambi ndani yetu.
It's not the spirit that charges the sin inside of us.
Haleluya.
Praise God.
Amen.
Tunahitaji protection,
We need protection.
tunahitaji roho wa Mungu ndani yetu.
We need the Spirit of God inside of us so that we can live and know we are on a mission.
Tuishi tujue tuko katika mission. Hata mapepo ikituona ijue roho aliye ndani yetu ni tofauti na yao.
Even the demons, when they see us, they know the spirit that's inside of us is different from theirs.
Tusimame
Let's stand.
jioni ya leo.
This evening,
Angalia, kweli roho wa Mungu anakuongoza au ulishakuwa rebel?
look, is truly the Holy Spirit leading you, or is it a rebellion?
Kuogopa wachawi hakukusaidii, hakukusaidii.
To fear witches does not help you. It does not help you.
Kuogopa hakukusaidii, lakini unahitaji Roho wa Mungu akuongoze.
To be scared, it does not help you. But what you need is the Spirit of God to lead you.
Yeye atashughulika katika njia ya maisha yako.
He will deal in everything, the journey of your life.
Utakavyokutana navyo, utakavyokutana nayo, yeye atakuwa responsible.
Whatever you meet or encounter, whatever you encounter, he will be responsible.
Sikwambii kwamba hutakutana na matatizo, lakini hayo matatizo, hivyo vita, atakuwa responsible.
I'm not saying you will not see problems, but those problems, those wars, he will be responsible.
Atakuwa responsible.
He will be responsible.
Je,
So,
Seme Roho anashuhudia ndani yetu.
So that the Holy Spirit works inside of us, works with our spirit.
Anashuhudia pamoja na roho zetu. Angalia, labda siku hizi unaongozwa na roho yako tu.
Maybe today you're led by just your own spirit.
Ile sauti ya Roho Mtakatifu ilishagazimika.
That voice of the Holy Spirit has already turned off.
Lakini ningekuomba siku ya leo urudishe tena uhusiano naye, aanze kutemwanye ndani yako.
But I would like to ask you today to return again the communication to start speaking inside of you.
Amen.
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 Wakati Paulo anaokoka, Mafarisayo walimfuata kumuua.
When Paul was saved, the Pharisees followed him to kill him.
Alipofuata wenyewe waliokoka, wakamkimbia.
When he followed the one that they were saved, they ran.
Akabaki katikati.
And he was stuck in the middle.
Akabaki katikati.
And he stayed in the middle.
Pale katikati hakuhitaji témoignage ya mtu mwingine.
In the middle, you don't need anyone else.
Roho aliyekuwa ndani yake alisema, hata wanakukimbia,
The spirit that's inside of you, even if they run,
Amen.
Aba, wewe ni mwana wa Mungu.
these people, you are the Son of God.
Amen.
Ilimtosha.
It was enough.
Ilimtosha.
It was enough.
Hauhitaji prophecy ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
You don't need prophecy that you are the Son of God.
Maprofete wanaweza kukudanganya, lakini profete wa kwanza awe yuko ndani yako, atémoigne wewe ni mwana wa Mungu.
Prophets can lie to you, but the true prophet, let them be inside of you. Let them proclaim that you are the Son of God.
Hata kama unalala njaa, Roho anatémoigner wewe ni mwana wa Mungu.
Even if you sleep hungry, they will proclaim that you are the
Amen.
Hata kama unapita hivi, watu wakisema umelaaniwa, labda unapita hivi juu ya laana, Roho anasema hapana, wewe ni mwana wa Mungu.
Son of God. Even if you go through this, people will say that you are cursed. You're going through because you're cursed. The Spirit says no. You are the Son of God.
Aba, Aba.
Abba. Abba.
Amen. Asante Yesu.
Hallelujah. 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 Li hailesi. Hallelujah. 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 Masomo ya wokovu, maisha ya Ukristo siyo ya shule.
The school of salvation, the life of a Christian is not of school.
Mwalimu mkuu ni Roho Mtakatifu.
The true teacher is Jesus.
Unaweza kwenda kujifunza maandiko, lakini sio kuishi maisha ya wokovu.
You can go learn the scriptures, but it's not to live the life of the saved.
Utafanya fanya tu, utajikaza kaza, lakini sio automatika.
You're just going to do. You're going to try, but it's not automatic.
Unaweza kufanya asubuhi, jioni unabadilika, sababu sio nature yako,
You can do it in the morning, and in the evening you change. Because it's not your
Amen.
sio nature.
nature. It's not your nature.
Tunahitaji nature, tunahitaji nature.
We need nature. We need natural spirit.
Huyo Roho, huyo Roho anasema atakaa na nyinyi milele.
Spirit. He says that he will stay with you forever.
Ukilala huko Mkristo, ukiamka huko Mkristo, hauko Mkristo wa période.
If you're saying that you're a Christian and you wake up, you're a Christian, you're a Christian of a period.
Asante Yesu.
Tika ngai nayembela yo, tika ngai nakumisa yo, tika ngai nasanjola yo.
Amen. Hallelujah.
Oh, hallelujah, amen.
Amen.
Hallelujah, amen.
Oh, amen.
Oh. Hallelujah, amen. Oh.
Amen. Hallelujah.
Baada ya Pentekoste,
After Pentecost,
Petro na Yohana hawakuishi kwa kudanganyana,
Peter and John, they did not live in lies
maana walikuwa na roho wa kweli ndani yake.
because they had the spirit of truth inside.
Wakristo leo wanaishi kwa uongo, kwa kudanganyana, na wanasema wamejazwa roho wa Mungu, lakini roho wa Bwana, watu hawataishi kwa kudanganyana.
Christians today live in lies, and they say that they're filled with the Holy Spirit. But the Spirit of God, people will not live in lies.
Maandiko yanasema kwenye Warumi, msiambiane uongo.
The scripture says in Romans, don't tell each other lies.
Wakristo wengi hawana maisha ya kuimpact wengine, hawana maisha ya kuimpact wengine.
Many Christians, they don't have the life of impacting others. They don't have the life of impacting others.
Wako wale wale tu, wako wale wale.
They are just there the same. They're just there the same.
Hauna mtu anabadilika pembeni yako, juu yako.
You don't have someone who's changing next to you because of you.
Lakini
But I want at this time, when we leave here, to start impacting.
nataka hiki kipindi tukitoka hapa tuanze kuimpact, tusiondoke bila kumaliza kazi.
Let's not leave without finishing the work
Bwana aone kama tunaifanya kazi ya kuzalisha.
so that God can see that we are doing the work of birthing.
Mwokozi na Mungu wangu, Kuhubiri hakutoshi, kuomba hakutoshi na kufunga. Mafarisayo walikuwa wanafunga na kuomba, lakini tabia zao ni zile zile. Lirabo sainde glory cite hutaile rezesi. Muombe Mungu, mwambie Mungu akujaze roho atakaye kuongoza, akujaze roho wa kweli,
Tell God to fill you with the spirit that will lead you, to fill you with the spirit of truth,
akujaze roho anayemtukuza Kristo.
give you the spirit that glorifies God.
Huyo roho anayemtukuza Kristo
That spirit that glorifies Jesus
hata kufanya utafute intérêt yako binafsi.
will not make you to look for your own.
Watu wanapigania sadaka leo, watu wanapigania waumini leo,
People are fighting over offering. People are fighting over being saved because we don't have the identity of Christ.
kwa sababu hamuna intérêt ya Kristo. Ni intérêt za kwao binafsi.
It's their own interest.
Wanamtaja Yesu, lakini kuna jificha intérêt zao.
They name Jesus, but they're hiding their own interest.
Leo rabo sile glorilia eilele rabo saile gresaenda.
Amen.
Ninakuhitaji. Tunahitaji kubatizwa. Ubatizo wa moto na wa Roho. Moto ya kesho.
Ndiyo maana adui haogopi huduma tunayofanya, anaogopa nani anayetuongoza.
That is why the enemy is not scared of the ministry that we do, but they're scared of who is leading us.
Unataka kufika mbali, unamhitaji Roho Mtakatifu.
You want to get far. You need the Holy Spirit.
Yusufu hakuenda na baba yake, hakuenda na mama yake, alienda na Roho wa Mungu.
Joseph, he did not go with his father. He did not go with his mother. He went with the Spirit of God.
Na huko Misri aliinuliwa mbele ya mataifa, hata kama hawakutaka, Roho alikuwa na yeye, akainuliwa.
And there he was raised in front of nations, even if they didn't want to. Spirit was with him. He was raised.
Yote unayotaka kuyafikia,
Everything that you want to reach,
mwambie Bwana, naomba jambo moja, nijaze Roho wako wa kweli,
tell God, I want one thing. Fill me with your true spirit.
nijaze Roho wako anayekutukuza wewe.
Fill me with the spirit that glorifies you.
Mahala kuna Roho wa Mungu aliye hai, Roho wa kweli,
Wherever there is a spirit of the living God, the true God,
Roho wa kweli,
the true God,
Roho wa kweli, sinye yake Kristo anatukuzwa.
the true God, the sign, Christ is glorified.
Sisemi kutukuzwa kwa nyimbo, sisemi kutukuzwa kwa mahubiri, nasema kutukuzwa kwa tabia.
I don't want to say glorified by songs. I don't want to say glorified by preachings. I want to say glorified with the attitude.
Hawa watu wataonekana,
These people will be seen
Amen.
tofauti zilishaondolewa.
differentiated already.
Wao aseme Roho anasema
Them. He said the Spirit says,
wewe, wewe ni wa Bwana.
you are of God.
Roho anayesema ndani yangu ya kwamba mimi ni wa Mungu ndiye anayesema ndani ya Eliya.
The Spirit that speaks in me, that I am of God, is the one that speaks in Elijah.
Kwa hiyo mimi na Eliya tumekuwa na baba moja, tunaachia maadui watu watake,
So me and Elijah, we have one Father. The enemies to attack us.
Amen. Amen.
tunawaachia wa dunia watu watake, hatutawaziwia.
We leave the people of the world to attack us. We will not stop them.
Lakini mimi na Eliya tutadhihirisha ya kwamba aliye ndani yake ndiye aliye ndani yangu, na tuna misheni moja.
But me and Elijah, we will know that the one inside of us is the one that's inside of him. And we have one.
Mimi na Eliya sijali Ubembe wala Urega.
Me and Elijah, I don't care Ubembe or Urega, us.
Sisi analia Aba ndani yetu.
He's looking at what's inside of us.
Roho anashuhudia.
The Spirit, is the Spirit still working inside of you?
Je, Roho angali anashuhudia ndani yako? Je, Roho angali anakushuhudia au ulishamnyamazisha?
Is the Spirit still working? Or have you silenced him?
Anza alliance mpya leo.
Start a new alliance with your spirit.
Je, Roho, mbona unaweza kuweka jambo na hilo jambo unajua kwamba ni mbaya, lakini unakania mpaka ulifanye?
How come you can bring things and you know that it's bad, but you just want to do it?
Naomba wingu la Bwana likufunike
I pray the clouds of heaven to cover you and the And God and his presence, the God who is alive,
na uwepo wa Mungu na uwepo wa Mungu, Mungu aliye hai. Wakati Yeremia
the time that Jeremiah,
mfinyanzi iko anafinyanga,
that the person was gripping it, the instrument was broken.
chombo kiliharibika. Mfinyanzi hakutupa kile chombo, alikifanya
And he didn't throw that instrument.
Asante Yesu.
upya.
He made it new.
Sikuji kukuhukumu,
Asante Yesu.
The days of judgment, but today I want
lakini nataka leo urudi katika mikono ya mfinyanzi.
you to return
Hallelujah.
Mungu anataka kufanya tena agano na wewe.
to the hands of the maker. He wants to make a new
Hallelujah.
Anataka kufanya.
covenant with you. He wants to do.
Yawezekana uliharibisha, lakini pokea, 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 pokea,
Maybe you messed it up, but receive, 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 receive,
Amen.
pokea, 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 pokea.
receive, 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 receive.
Bwana akutendee,
Hallelujah.
May God do,
na yaliyokuwa yalipotea
Asante Yesu.
and whatever is lost,
Asante Yesu.
uanze kuyaona tena.
you can start to see it again.
Asante Yesu.
Zile ndoto ziamke tena, ile
The dreams, let them become again.
Asante Yesu.
sauti iamke tena, ile
That voice, let it be revived
Asante Yesu.
sauti iamke tena,
again.
Asante
That voice, let it be
yale
Yesu.
revived.
maandiko yaliyokuwa yamepotea.
The scriptures that were lost.
Hallelujah.
Ulipoteza karama ya maandiko,
Asante Yesu.
You lost the scriptures.
sasa inarudi.
Now it's back.
Tafsiri za ndoto, mafunuo ya neno.
The translations of your dream, the revelations of the words.
Niko hapa kutangaza, ikiwa niko mtumishi wa Mungu, naomba Mungu akuempakte.
I am here to announce, if I am a servant of God, I pray God to impact you.
Naomba Mungu akuempakte.
I pray God to impact you.
Mungu akuempakte.
I pray God to impact you.
Mungu akuempakte.
I pray God to
Hallelujah.
Mungu akuempakte.
impact you. I pray God to impact you.
Hallelujah. Hallelujah.
Siko tawi lisiyozaa matunda.
It's not a thing that does not birth.
Naomba kama Mungu aliniweka mbele yako, naomba niwe tawi linalozaa.
But I ask if God put me in front of you, I pray, let it be something that births.
Asante Yesu. Hallelujah.
Bwana awabariki sana.
May God bless you.
Amen.